To my channel. And also press this bell icon.
Kocha kama ataendelea mwendo huu,
Yes.
wao wenyewe tu watamwambia bwana, chukua mabegi yako nenda. Katika timu ambayo haina uvumilivu, nikwambie kama ulikuwa hujui, mashabiki wasiokuwa na uvumilivu ni Yanga.
Ni Young Africans. Kwa hiyo sasa wamekaa kimya tu.
Hata kidogo yani, wenzako Simba wamepigwa misimu minne, lakini wanakuja uwanjani hawaji, wanajaza uwanja hawajazi.
Ndio. Wanakuja.
Wamefungiwa lakini wanalia. Kesho utawaona Coco Beach wamejaa pale, wanapenda mpira na wanapenda timu yao, sio? Lakini wenzako Simba hao wamefungwa misimu minne, wamepoteza ubingwa, wamefungwa mara sita na Yanga, lakini bado wanaenda.
Wahisani mara sita.
Ndio timu ambayo kwenye rekodi msimu juzi waliongoza kwa mapato viingilio uwanjani kuliko Yanga ambao wao wamechukua mataji mfululizo. Sasa unajiuliza kwa nini Yanga hawana uvumilivu? Leo wanakuambia sisi tumerudia njiani. Kuna baadhi ya mashabiki wana comment kwenye peji mbalimbali wanasema tulivyoona kikosi tukaanza kurudia njiani.
Anasema kwamba kocha acheki na yoyote, lakini ukiangalia kikosi kinachekesha.
Hakuna kitu. Unajua ni kitu cha hatari kwa sababu kama kocha utabasamu, tunataka kuona unambabua mtu kweli kweli na mpira mkubwa, si ndio? Kocha kama utabasamu, lazima watu wajue kwamba huyu ni kocha katili. Sasa wewe utabasamu alafu mpira wenyewe mgumu, mpira kande, watu hawakuelewi.
Sasa
Lazima wape watu mpira mlaini. Wananchi hawanaga huruma na wananchi pia waga hawasubiri. Nimeona leo Kevo anapost anasema hii timu wazee wetu wanaanza kuhitajika. Amemposti mzee mmoja hivi anaitwa sijui mzee nani, Msumi. Bana Msumi, waite wazee wenzako, hii timu yetu imeanza kuhitaji wazee mapema namna hii. Kwa hiyo Romain Folz anapaswa kucheza na alama za nyakati. Wananchi wanaweza kubeba mkuku mkuku. Baba, hatujazoea stress. Hatuna hataki pressure, je kupata pressure misimu minne mfululizo.
Ndio. Wameshasema wamezoea mpira wenye ladha.
Sasa hili pira ambalo mimi naliona hili, to be honest kabisa, naanza kuona pira la kina Sapong, naanza kuona pira la kina Ipe, naanza kuona kipindi cha kina Molinga Ndama Falcao, naanza kumuona sasa hivi Kindoki, Klaus Kindoki, mimi Kindoki.
Ndio.
Yanga Alasine Kouma, Balla Conte, Dumbia, sijui ukiangalia juu kule unakuta ndipo Wamboeli.
Dumbia. Ekuwa.
Zimbwe naye ameongezwa humo, alafu unaanza kuona pira la kina Sapong, haieleweki. Kipindi cha pili Yanga ndo anaita kufunga. Na sio kwamba anacheza mpira mzuri, wanafunga goli wanaondoka zao. Kama wataenda hivi hata kimataifa, Yanga wanaweza kawa na wakati mgumu sana.
Fiji walianza kuposti wakasema kwamba mfumo umekubali, na kitu ambacho amezungumza leo anasema na Young Africans na page kwenye kupitia page yao wanasema kwamba mfumo umekubali na wakawaita wacheza mashabiki zao leo waje kuona huo mfumo ambao umekubali, lakini maneno ambayo wamezungumza baada ya mchezo leo wanasema kwamba wamekutana na timu imara kwa kile ambacho kimeonekana.
Aliposti Ali Kamwe.
Pengine unaziona hizo dalili za kuiona Young Africans kwamba kikosi
Mfumo bado wasituangaje bwana. Unajua kuna muda hatutaki kuongopea watu ndugu yangu. Unajua hizi mic ni nyingi, alafu mimi nianze kukaa hapa nianze kuongopea watu, nidanganye watu ndugu yangu. Mtu amekauka ameweka bando lake, mfumo hamna. Yaani Yanga wanacheza timu haina mfumo.
Friji bovu tusimalize tubakize risiti.
Ni kweli, lakini sasa hivi mfumo hamna. Kama mfumo utatokea huko mbele sawa. Wewe niambie haya, wewe si unajua mpira? Wewe unajua, si unajua mpira mzee wa mida?
Ndio.
Mfumo gani umeona leo? Mfumo ngapi ngapi? Weka mic mdomoni nakuuliza na kuamba makofi.
Wakumaanisha wakucheza. Wakucheza. Wakucheza.
Ngapi? Haya mfumo ngapi ngapi wamecheza?
Nje nyuma siku mabeki wanne tumewaona.
Wanne. Haya katikati.
Viungo ni wawili.
Viungo wawili hujaona muda pale.
Juu kacheza juu.
Tia muda by nature ni kiungo msambazaji pale kama namba 8, sio? Lakini kocha amemtumia kama namba 10 as a playmaker. Lini Mudathir Abbas amecheza ndio hilo akakufurahisha.
Game ya pili anacheza.
Anacheza lakini bado hayuko quick. Hawezi kupiga penetration passes, hakupi zile key passes na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuweka viungo watatu kwenye mechi kama hii, yeye mwenyewe anajinyima ile flexibility game. Kwa maana kukupa ule mpira wa kunyumbulika uwanjani, kwa sababu una Aziza na Mbwile, una Duke Abuya, wote wagumu, una Mudathir pia yeye mwenyewe mgumu, sio quick reactor, yani haamui, anapiga pasi nyingi hazifiki, hawezi kuamua muda huu nipige pasi kuelekea wapi. Mpaka kuna muda Pacome akawa anamuuliza brother vipi? Lakini kocha bado ameendelea kustick nao. Na nikwambie hapa, Yanga ndio timu yenye wachezaji bora, nilishatoka kusema, kuliko timu yoyote kwenye ligi bro. Yule Celestine Ecua wewe unamchukulia poa poa wewe. Akiwa timu yake ya Chad alifunga dhidi ya Black Stars goli mbali mno. Hata kwa Yanga alifanya balaa zito. Una mtu kama Balla Conte ameshakuwa underrated sasa hivi, una mtu kama Dumbia. Lakini katika ambacho anapaswa kuendelea kuadopt mazingira, awapi aanze kuwapa watu mpira mzuri. Ukiangalia ile ni mechi ya ngapi amecheza na Rayon Sport kwenye ile ilikuwa ni pre-season, akamfunga goli 3-1, akaja akacheza mchezo wake dhidi ya Simba akamfunga goli 1-0, akasafiri kumfuata Wiliete Benguela akampiga 3-1.
Anatoka anapiga Pamba 3-0, leo hii tena anashinda goli 2-0. Kwa hiyo anashinda, lakini hawapi watu burudani. Kwa maana kipindi cha kwanza kwa Yanga sasa hivi ni kipindi ambacho ni mahututi. Yaani ni kipindi ambacho unaweza kusema ni kama mgonjwa yuko hodini pale, anaomba sasa aletewe maji, aletewe uji, aletewe chips yai, anajaribu jaribu. Yaani kipindi cha kwanza ni ile mgonjwa sasa anajaribu kuonja onja vitu. Yaani ni mgonjwa fulani mahututi. Kipindi cha pili mgonjwa amechangamka na anafanya kazi yake. So kipindi cha kwanza kwa Yanga of course unaweza ukaendelea na kazi zako. Kama ulikuwa unafanya kazi ya mawinga Kariakoo, unauza nguo, viatu, endelea tu na kazi. Kama ulikuwa Karume unaokota okota viatu na unaendelea wanasema una point viatu, endelea na hiyo kazi yako. Kama uko ofisini hamna haja ya kutoroka, endelea na kazi. Kipindi cha kwanza sio kipindi kitamu kwa Yanga. Kipindi cha pili of course ni kipindi cha matokeo na kinawapa watu burudani. Hata leo tumeona hivyo pia. Mimi nilivyoona tu kikosi cha Yanga kipindi cha kwanza, kocha amecheza na Boka Kibwana Shomari. Sijamuona Mwenda, nikasema Kibwana Shomari hajacheza muda mrefu. Of course sio mbaya kumpa nafasi ya kucheza, lakini kwake sio shida sana. Nikaangalia eneo lao la kiviungo pale, wakatia viungo watatu. Tayari umeshashinda goli 3 ugenini, unashindwa kuja ku refresh, kuja kuwapa watu burudani, kuja kujiachia katika uwanja wako wa Mkapa, sio? Sababu tayari ushampiga jamaa goli 3, huna pressure yote. Anatia viungo watatu, Azizi Andabwile, Duke Abuya, wote wagumu. Mudathir haya basi anamweka kama namba 10. Muda sio mzuri kama namba 10. Muda hawezi kulainisha, hawezi kudecorate mambo, hawezi kupiga penetration passes. Leo alikuwa anapiga mipira inashindwa kufika, mipira haitoki, lakini ana delay sana. Wanasema hana utayari na hana uharaka, hawezi kuweza kuamua matukio kwa haraka. Kuna muda akipata pasi anafikiria kupiga pasi kwa Pacome, mpaka Pacome anamuuliza vipi, lakini kocha bado amekaa naye uwanjani muda mrefu. Lakini ukiangalia nje ana mtu ana decorator mkali kabisa kama Lassine Kouma ambaye akicheza pale na Andabwile pengine watu wangeenjoy sexy football, lakini ana mtu kama Mohamed Doumbia, artificial intelligence Yanga wanamuimba, mtu anajua kupiga pasi zinafika kwa wakati, anafanya matukio mengi kutokea, bado hawachezi kwenye hii mechi. So anakariri kikosi cha kwanza, atakupa kikosi kigumu gumu, kikosi ambacho hakikupi furaha. Kipindi cha pili anakuja kukupa mpira, kwa maana watu wanakuja kuamua matokeo. Kwangu mimi naweza nikasema kitu mpaka sasa kocha wa Yanga bado hajajua anataka kucheza mfumo gani, na hajajua wachezaji wake kusema kweli kwamba wachezaji gani ambao wakicheza, hajatengeneza bado zile patterns kwamba nani na nani wakishikana wanaweza wakawapa kilicho bora, nani na nani wakitengeneza chemistry wanaweza wakawa na bondi nzuri ya kuwapa matokeo, bado hajajua.
Ndio. Namna gani? Kwamba
Ndio maana unaona ana heng heng, na sichelewi kusema kwamba Romain Folz anabebwa na wachezaji. Yaani Romain Folz anabebwa na ubora wa wachezaji, sio kwamba mbinu zake ndio zinawapa matokeo.
Ndio.
So kwa sasa tunaweza tukasema kwamba tunampa time, ni kocha mpya, ni kocha ambaye bado hajazoea labda mazingira na nini, lakini the more anaendelea hivi watu wanaweza kaanza kumchoka. Mashabiki wana comment kwenye peji zao, wanalalamika, mpira gani hatuoni mpira mzuri, mpira wa gani?
Yes.
Kwa sababu Yanga ukiangalia ndio timu iliyosajili kuliko timu yote, ndio timu yenye wachezaji bora kuliko timu nyingine yote. Una mtu kama Doumbia, una mtu kama Lassine Kouma, una mtu kama Celestine Ecua, una mtu kama Andy Boboeli, hao wote wanajua. Una mtu kama Musa Bala Conte, hao wote wanajua mpira. Lakini utaniambiaje kwamba Yanga anashinda kwa mbinde namna hii? So kocha ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wananchi wanaweka imani kwake. Wameanza kutoa imani sasa, wanazungumza maneno ambayo sio sawa sawa.
Ndio.
Yes.
Mfumo umekuwa ni surprise kwa mashabiki. Kiufupi ni hivyo, Friji Bovu.
Bado mpaka sasa hivi wewe unajua anatumia mfumo gani?
Hapana.
Huyu kocha kitaalamu huko alikotoka ni kocha ambaye anapenda zaidi kufanya high pressing, yani kupress muda wote. Kocha ambaye anapenda kupossess football, lakini pia direct football. Kocha ambaye anapenda zaidi kucheza, kupeleka zaidi mashambulizi kwenda mbele. Lakini pia alikuwa anapenda sana kutumia mfumo wa 4-3-3, kwa maana 4-3-3. Lakini mpaka sasa bado hajaitengeneza. Anajaribu kuwaweka watatu, uliona Andabwile, Duke na Mudathir Yahya basi. Lakini ukiangalia pale juu una Maxi, una Pacome, una Dube. Lakini hawa ukiwaangalia ni wachezaji ambao wana ile flexibility ya kuweza kuweka kwenye mfumo wa 3-3, 4-3-3. Ukiangalia bado huwezi kupata ile flexibility players. Lazima ajue anacheza Pacome na Celestine Ecua, au anacheza Pacome na Maxi Mpia Nzengeli, au anacheza Lassine Kouma na Duke Abuya, au anacheza nani huyu Lassine Kouma pamoja na Mudathir Yahya Abbas. So kuna namna ambavyo lazima atengeneze timu yake ili aweze kupata, lakini kama haiwezekani, sio mbaya kwenda na mfumo Yanga ambao walikuwa wanautumia hapo awali, kwa sababu makocha wengi wamepita. Kipindi Nabi alipofanya vizuri, Gamondi alipofika hajataka kuinject mifumo yake haraka haraka.
Okay.
Akaanza kutumia kile kilichopo Baadaye akaanza kuinject taratibu taratibu, watu wakamuelewa. Gamondi ametoka pale akaingia Sead Ramovic, naye hakuja tu vup, akataka kuanza kuimplement vitu vyake, kuanza kuinject vitu vyake. Alisikilizia mchongo, baadaye vitu vikaitika, gusa achia twende. Tukaanza kuiona ile pale mtu atapigwa 4, 5, 6 kawaida kabisa. Akaja Hamdi Miloud naye hivyo hivyo akawa anachukua vile vya Ramovic, baadaye akaondoka taratibu taratibu hivyo. Lakini leo Romain Folz amefika, anataka kuanza kuinput philosophy, anataka kuinput, kuinject mifumo, tactics na kila kitu ndani ya muda mfupi, lakini pia silaha alizonazo bado anaziweka bench. Leo hii kikosi kinataka kumpalia. Ukisema kwamba kocha mbaya na nini, watu watamtetea kwamba muda amekuja juzi tu, amecheza mechi ngapi?
Muda mchache.
Muda mchache, kwa sababu ukiangalia nimekuambia hapo list ya mechi alizocheza, hajapoteza mechi yoyote.
hata moja
Mpaka sasa hivi ameruhusu goli moja tu.
Goli moja.
If I'm not mistaken, dhidi ya Rayo, tena ilikuwa ni mechi tu ya kirafiki, si ndio? Ukiangalia mechi ya mashindano hajafungwa mchezo wowote. So ni kocha ambaye bado anabebwa na wachezaji waliopo, sio kwamba ni kocha ambaye yeye ameshatengeneza mbinu za kumfunga mpinzani, ila ni wachezaji alionao kina Pacome ndo atakuja kuamua mechi na vitu kama hivyo. Kwa Yanga.